Yule anaumwaga nusu kufa, yule mtoto anatibiwa kwa gharama kubwa, mambo anakuaga ni mengi. Alalalala. Sasa mimi roho ya imani ikawa inafanyaje? Inanipata, ninawaza asa itakuwaje? Huko anaenda hospitali ya mkoa itakuwaje? Sijui nini, namwazia sasa. Basi mimi nikawaga nampigia simu, Cosma anaendeleaje? Mzima, ana changamoto tupo huku ndo tunaanza matibabu, lakini ndo hivyo inabidi nirudi huko nije nitafute hela, nimwache hospitali mwenyewe nije nitafute hela. Haya, sawa sawa. Kwa yule mama anarudi mtaani anaomba mchango. Tunatembea na daftari tunaomba mchango. Na ile eneo lote walikuwa wanamjua ule mvulana na changamoto zake wanamjua. Kwa hiyo once ukimmention tu watu wanamjua. Kwa sababu yani hilo swala la kupita mtaani kuomba mchango ili atibiwe ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara. Ikawa tu hivyo. Basi dakika mwisho akaja akapata hela lakini haijajitosheleza. Akajaza fomu ya msamaha. Kuna zile fomu ambazo hospitalini ikikushinda unajaza fomu ya msamaha. Na kama umepona vizuri afu una matumizi unaweza ukafanya kazi pale bure ukufidia nini gharama ulizotumia. Kwa hiyo fomu yao ya msamaha ikapita, wakaruhusiwa kuondoka kwa kulipa ile hela kidogo, nyingine walioshindwa kuilipa wakasamehewa. Kwa hiyo wakawa wamerudi mtaani kule nyumbani tunakokaa. Basi siku zinaendelea kwenda. Sasa ule Cosma kawaga anakujaga sana kushinda pale kazini kwetu. Yaani anakujaga sana pale dukani mara kwa mara, anakuja. Muda mwingine anatusaidia kupanga, labda kama kuna sample nyingine ya rangi imeingia, kuna za kupanga store na za kupanga pale kazini, anatusaidia. Akawa very close friend to me kwa muda ule. Alafu sasa ule dada ni mtu mzima. Alafu sasa sinasikia huko watu wanakupuliza dakika mbili unakwepo haupo. Kwa hiyo nilikuwepo siwezi kumzoea mtu yoyote. Kwa sababu sifa ya kwanza dada anasema watu wachawi kule. Kwa hiyo mimi nikawa napatana na huyo Cosma kwa sababu tulijikuta tuna akili kama zinafanana hivi. Yaani kama tuna akili zimefanana fanana. Alafu kumbe na yeye anakokaa Dar es Salaam ni Machimbo, karibia na sehemu ambako mimi nakaa. Kwa hiyo kule alienda kwa sababu ya situation za kuumwa, ikabidi arudishe kwanza mpira kwa kipa akaekae, lakini before alikuwa anakaa Machimbo. Kwa hiyo tukiongea story zetu kama tunaongelea labda Fiesta, sisi tunajua tunaongea nini, labda tunaongelea sijui vigodoro vya sehemu gani, sijui sehemu fulani, sijui nini, kuna story tukipiga tunaelewana. Basi akawaga ni rafiki yangu. Lakini changamoto za kuumwa ule mvulana zikawa hazifanyeje, haziishi. Leo anaumwa hiki, kesho anaumwa hiki. Na kwa sababu pia nilishaambiwa changamoto yake. Kwa hiyo mimi nikawaga yani da, hata nikimuona anabeba maji natamani nimwambie asibebe, lakini kumbe pamoja na maradhi yake anatakiwa bado afanye majukumu ya maisha kawaida. Kazi kama vile labda anaweza kweli akaja akasaidia akamkabeba beba naye vitu hivi, lakini after 2 days unasikia ameumwa, hali ni mbaya. Vumbi likimpata dakika mbili kalazwa. Kwa hiyo mimi kwa muda mwingi nikikaa naye nawaza basi mimi kuna muda naongeaga kila kitu na kwa sina break. Kuna muda nikawa namwambia ni wewe ungepata mshangazi fulani hivi mwenye hela. Yaani mimi nikawa namwambia usioe mwanamke maskini utakufa vibaya sana. Yaani hapo ulipo atakiwa yani Mungu akuletee neema, akuletee mwanamke mwenye uwezo afu akupende sana. Utakaa naye kwa raha kweli.
Kutokana na situation uliokuwa nayo.
Kulingana na situation uliokuwepo nayo hapo, ukija ukimvagaa mwanamke ambaye haeleweki utapata changamoto. Basi mimi nikikaaga naye muda mwingi namwazia, afu sasa yani namwaziaga, afu ugonjwa wake ule unafumuka muda wowote. Hauna taarifa. Yaani muda wote anaumwa vibaya. Unakuta sisi hatuna hela kusema hata angeumwa hata mwisho wa mwezi tungekuwa tunajua kwamba
Tuna clear vipi?
tuna clear vipi. Anaumwa tarehe 17. Unaumwa siku hizo kweli, si watu wote hawana hela, mtu anaumwa muda mbaya.
Siku ambazo watu wote hawana hela.
Basi mimi nikikaaga naye muda mwingi nakuaga namsisitiza, namwambia na tata kwa kumloga mwanamke mmoja mwenye hela. Yaani mtu yoyote naongea naye napigisha story. Sasa sisi mimi na wewe Cosma kanisani tulikuwa hatuendi, japokuwa mama yake mdogo na Cosma ni mama sala sana, mama anasali sana. Wao wanaendaga kanisani na huyo sister ambaye mimi nakaa naye wanaendaga, ila mimi na Cosma kanisani hatuendi. Ila mkesha wa Ijumaa tunaendaga.
Kukesha mpaka asubuhi Ijumaa tunaenda. Kwa sababu ni sehemu ambako pamechangamka ni hapo tu center ambako sisi na hiyo na yani si ndo tuseme wilayani pale ndo pamechangamka. Huko kwingine ni sehemu ya vijijini. Kwa hiyo bana, ikifika Ijumaa sisi ndo tunaenda kule kanisani tunasikiliza wanavyoongea, wanavyosali, wanavyo nini. Hasa kama unavyojua siku hizi haya makanisa ya walokole, tuseme ya walokole, si ndio? Kuna vitu kuoneshwa bwana. Kuna vitu wanasema sijui nimeoneshwa, sijui nimeona, sijui maono.
Maono.
Unabii sijui wanauitaje.
Wanakutolea unabii.
Oyo wanakutolea unabii, prophecy ya. Ni kanisa dogo, sio hata makanisa makubwa.
Waganga wanaita ramli
Ndo sasa hilo kanisa sio kanisa kubwa au la mtumishi mkubwa, no. Ni kanisa tu la kawaida. La kawaida lina waumini ndio linatumia vyombo kama hivyo, mziki unapigwa, lakini sio kanisa kama unavyosikia kwa Mwamposa, sijui kwa Kuhani Musa, no, so level hizo. Ni kanisa tu.
wa kawaida.
Sasa tumekaa hiyo siku hapo kanisani, huyo mvulana akasimamishwa. Mimi nikishaonaga mtumishi ananikaribia mimi kuniongelesha mambo yangu, mimi sipendagi. Kwa sababu kuna muda naamini kwamba zile ni kama ramli, watu wana mapepo ya ufumbuzi. Wanatuambia sijui nimeoneshwa, sijui nimeona, sijui nini. Mimi naonaga kwanza wanakuwa wananipanikisha. Kwa sababu wananiambia vitu ambavyo vya kiroho mimi sina imani, vinanichanganya. Wakamsimamisha ule pale mvulana, ule mtumishi akamsimamisha ule mvulana. Akamwambia baadhi ya vitu ambavyo ni vitu vyake vya ndani sana. Kuanzia kuzaliwa kwake, kuanzia akamwambia mimi naoneshwa wewe maisha yako yamefungwa, maisha yako yamefungwa, huwezi kufanikiwa. Wewe una utajiri mkubwa sana, lakini kinachokutokea kwenye maisha yako unakuwa wewe kazi yako ni kuhesabu hela. Kuna ndugu zako wanapendaga kukuita sana uje uwasaidie kuhesabu hela na kufunga. Akamwambia huyo Cosma. Anamchana sasa pale, mimi sinasikiliza kwa makini na rekodi ili baadaye tumsikilize tena. Mimi nakuaga na ile akili ujanja ujanja tu kwamba so kazi huyu bwana anatupanga. Kwa hiyo mimi nikawa namrekodi. Baadaye ameongea hivyo vitu vyote vya kwamba nyota yako imefanyaje imefanyaje, akaja kwenye sehemu akamwambia kwamba na wewe ulivyozaliwaga babu yako alikudumbukiza kwenye mto ili ufe, akakuacha, lakini watu wakaenda wakakuokota mbele, wakasema mbona mtoto wa fulani alikuwa anadumbukia kwenye maji, wakakurudisha, lakini babu yako kuanzia siku ambayo umezaliwa alikuwa akutaki. Baadaye bibi yako akaja akakulea, mwisho wa siku kuna joka alikuachia umsaidie kulifuga, ukae nalo, na hilo joka wewe unalo mpaka sasa hivi humo ndani kwenu lipo. Mama yake sasa ndo hapo sasa hizo anashandalize, sio ndo anasemaga anashandalize.
Wanakemea.
Hivyo vitu anavyoambiwa, ameambiwa joka lipo kwenye ndoo. Alipoambiwa kuhusiana na joka akasema ndio kweli kwao kuna joka. Mimi nikamwambia tuliza kichwa, umepagawa. Anamuitikia yule mchungaji kwamba kweli kwao kuna joka.
Kuna joka.
Mimi nikamvuta hivi na mkanyaga kwamba atulize kichwa, anachokiongea cha wenge, kwa sababu naona yule anaropoka.
Acha wengi.
Lakini sio kwamba eti ndani kwao kuna nyoka. No. Nyoka hawezi akakaa kwa yule mama anasali vile. Mimi ndo ninachokiamini. Alafu yule anaitika kweli nyoka analo. Hajakaa sawa akadondoka. Mimi nikawa najiuliza kwenye kichwa changu nikasema huyu Cosma wamempanikisha. Huyu mtoto ni pressure hii nao maradhi yake, alafu amemwambia vitu vizi.
Vizito.
Ndio maana kazimia. Sio upako wala sio mashetani haya. Ni kumchanganya tu mtu kichwani kawaida kwamba wamekuja kumwambia sijui nyoka, wamekuja kumwambia sijui ametupwa kwenye mto, mtoto kama kachanganyikiwa.
Kawaida. Taarifa ni nzito.
Taarifa nazo zikuta ni nzito. Kwa hiyo mimi nikaona hichi ndo kilichomwangusha, lakini sio upako wala nini. Mimi na watu wa sala shindwa shindwa hatuvaibu kihivyo, na kuna namna naonaga ni wajanja.
Kuna namna unawaelewa. Uliwahi kuona ujanja wao labda ndio maana hata unakuwa uamini.
Yaani ni wana akili alafu wanapiga sana hela. Yaani ni watu wana akili.
Huo ujanja uliuona umekaje kaje huo ujanja?
Ujanja upo bwana. Watu kwanza watu kuanguka anguka, wengine wanao kwenye viganja vile wanakuwa wameweka madawa. Akikusogezea hivi lazima utadondoka.
Unajuaje wewe?
Sasa si unakuwa unajisikilizia.
Yaani unajuaje kama huyo mtu ameweka madawa?
Ukiwa closet sana na hao watu. Hao watu hao washindwa.
Au people with a big miracle ukiwa karibu nao sana. Yaani kuna wengine utakuja kuona miayusho.
Uliwahi kuwa karibu nao wewe?
Mimi niliwahi kuaga na mmoja, nikagundua ni changamoto, hamna kazi.
Au uliwahi kushuhudia vitu vyake vya ujanja ujanja?
Kwa sababu mimi nilikuwa mwathirika, nahitaji hayo maombi. Umeona? Sasa baada ya kuhitaji maombi ukishuhudia, ukiongeongea mambo ya shuhuda, si watu ndo wanakuja kanisani wengi. Ukiwa una ushuhuda mzito, watu wanakuja wengi.
Kanisani.
Na wale watu wakisha kuponya, most of them watakagi wewe uondoke, uache kusali pale. Yaani umeshapona ondoka zako. Most of them wanataka wakukeep.
Kwa sababu gani?
Si ndio unapokuja kugundua kuna tuache hivyo vitu.
Yaani wanataka ubaki, si wanataka ubaki, yani ubaki kanisa hilo usisali kanisa lingine, ama wanataka tu ubaki katika.
Uendelee kubaki kwenye cycle yao kwa sababu
Okay. Yaani kwamba usio unatoka hapa wewe ni kondoo wangu ende kanisa lingine.
unajua kuna watu wengine wanakuponya afu hataki kujua taarifa zako. Wewe uje kanisani usije wataki, lakini
Yeye ameifanya kazi yake kama mtumishi wa Mungu.
amekuponya unaondoka zao. Lakini kama yani Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Changamoto ni nyingi.
Inaumiza meno.
Okay. Changamoto zinakuwepo ni nyingi. Na unaweza na mimi nakuaga siamini kwa sababu unaweza ukawa unaenda kanisani alafu ukalogewa kanisani alafu baadaye ukaenda ukashuhudia. Kumbe ile tatizo umelipatia kanisani na baadaye unarudi nalo unalishuhudia na linaponywa tena pale, unakuwa tena, sijui unanielewa?
Kwa hiyo watumishi, manake watumishi wa kweli ni wachache sana. Na wengi sio matajiri.
Watumishi wa kweli ni wachache. Na hawa ambao mieusho kuja kugundua mieusho mpaka ya kukute.
Huku unaweza ukaenda kanisani ukalogewa hapo hapo.
Ukalogewa hapo hapo kanisani mzima kabisa.
Umetoka huku mzima. Labda tu una mawenge kiasi, unaenda kule unaenda unaongezewa.
Una mawenge yako kiasi unaongezewa. Yaani mimi si niliona hicho kitu. Mimi niliona hicho kitu kilinitokea.
Kilikutokea. Unaenda kuongezewa wenge huko.
Yaani nilikuwa na mawenge nomo, nikaenda nikawa na mawenge mengi sana.
Sasa
Alafu kwenye kupona yale mawenge ndo nikajua watu ni wajanja kivipi. Watu people they can make you talk kitu ambacho akija kutokea kwenye maisha yako ukaongea kama umelogwa.
unaweza kuzungumza bila kutaja kanisa wala mtumishi. Kwamba ilikuwaje? Yaani mimi nataka uzungumze hilo bila kutaja mtumishi wala kanisa.
Yaani mimi nilikuwa na changamoto ambazo hizo changamoto nitakiwa nisaliwe
Yaani upate maombi.
mbiehe, changamoto za kiroho, na zile zilikuwepo za kawaida kabla ya kuwa mbaya, zilikuwa za kawaida tu, so kivile nilikuwa na mieyusho, lakini so kivile as nilivyokuelezeaga mwanzoni.
Okay. Kivile.
Sasa zile changamoto ikabidi sasa mimi niwe naenda kwa watumishi, ili ni kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba nitakuwa
Katika namna ya kutafuta kujinasua.
kujinasua kwenye ile changamoto. Unaenda hospitali it's okay, unaenda kwa mganga it's okay, unaenda kwa wachungaji it's okay, hivyo. Lakini dakika mwisho nikasema ngoja nitulie, nitafute maombi. Sasa na hicho kipindi sasa si ndio watu wengi, sijui unaenda kwa sali kwa nani. Unajua sasa hivi yani kuna system mpya imeingia hapa kwenye maisha.
Kwamba ukitaka kupona nenda kwa fulani, nenda kwa...
Ehe.
Na kila mtu na vile ambavyo anaamini.
Anaamini. Sasa hivi kuna yani kama baa. Sasa hivi unasikia baa, labda nenda Java, labda nenda kina Bamba, nenda Paspanofu, nenda sijui wapi.
Kiwanja fulani kina bamba. Kanisa fulani la mtumishi fulani ndo
Fly, ndio hivyo. Sasa na mimi nikawa nafatiza zile zile kelele, mimi sinataka uzima.
kwa pale mtu unakuwa unafuata.
Ehe, unafata. Na mimi sasa changamoto nilokuwepo nayo ilikuwa ni kubwa kiasi, ambayo ilikuwa inahitaji kweli nguvu ya Mungu ili mimi nikae sawa. Sasa kila sehemu ambako nilikuwa napaenda walikuwa wananichukulia advantage. Umeona vile vitu ambavyo unaongea vinakusumbua, watu wanavitaka. Yaani mimi
Yaani wanataka wavichukue wao.
yani wavichukue wao au uvitumie pale pale watu waendelee kuja.
Yaani wewe unaenda pale una mapepo ili wao wanayataka yale kwa yani wao wayatumie.
So yani ya ukoo, mizimu, hayo mavitu yakikusumbua yanakuwa yanakusumbua vibaya kwa sababu yanakuwa yanakujua wewe toka ukiwa uko mdogo. Hata mimi nilikuwa na changamoto, lakini changamoto ile Kwa mtu ambaye hajui changamoto ile anaona kama hii ni kitu kizuri. Yaani kwa naweza nikamjua mtu ana changamoto hii na hii bila kuongea naye, hata sijai kumuona.
Yaani for the first time tunakutana na mtu, unajua huyu ni fulani, anatokea fulani, anaumwa hivi, anafanya hiki, atafanya hiki kesho.
Huyu ni fulani anatokea sehemu fulani, anaumwa hivi. Wenye shida ndo nawajua. Yaani wenye shida, yani kama una changamoto.
Ukiwa na tatizo, lakini tatizo liwe la kishirikina ama lolote,
Ndo nakuwa likiwa la kuumwa hivi kawaida nalijua, la kishirikina najua. Yaani yani automatically kama tukikaa dakika 2 hivi mimi nakuwa nipo na wewe tunaongea, lakini nashangaa najua kitu kinacho, yani kitu kilichopo ndani yako wewe, mimi nakuwa nakijua.
automatically. Kwa hiyo hali wewe ilikuwa hauitaki.
Nilikuwa sitaki kwa sababu ilikuwa inafika a point na lala siku 4 siamki. Napoa. Sasa kwa sababu ilikuwa inatokea mimi shikuwekwaga mocho, watu wanajua nimekufa, baadaye nikarudi.
Serious.
Serious. Kwa hiyo hata nilikuwa nikilala siku 4 nimepoa.
Ulikaa mochwari kwa muda gani?
Kama masaa kadhaa.
Watu wanajua kabisa hii shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Na hiyo hali alikuwa anapatwaga nao mtu mwingine nyumbani kwetu, ni kitu kama sijui ni nini kile.
Ni mambo za ukoo kama ambavyo ulivyokuwa umeeleza huko nyuma.
Ni mambo za ukoo mizimu. Ehe.
Sasa maana yake sasa ukawa anataka huduma sasa za kiroho.
Kwa sababu si
Kwa hiyo kuna hao watumishi ambao wanataka hiyo nguvu uliokuwa nayo wewe wawe nayo ama wakutumie wao wewe.
hiyo ehe. Na ndio maana mimi mtu akiniambia kwamba ameoneshwa, alafu ananiambia ni nguvu ya Mungu, mimi nakataa kwa sababu nilikuwa naoneshwa lakini ni kishirikina. Hivyo hivyo naweza nikakwambia wewe una hichi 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 na hichi, lakini mimi ni mzimu zinanivuruga kichwani.
Sasa pointi ninayotaka mimi, ninataka mimi kufahamu kwamba hao watumishi walikopo hawawezi kuwa na maono kama uliokuwa nayo wewe. Kwa hiyo akija mtu wanakunongoneza au anakuambia bwana yule tuambie yule ana nini na nini, alafu yeye ndo akaenda anatoa pale hizo nani.
Kuna hizi system za watu wanaambiwa sijui siku ya kumuona mchungaji ni siku fulani. Watu wengi sana wanapigwaga muda huo. Kwa hiyo kuonana onana.
Inakuwaje? Yaani walikuwa wanakutumia vipi wewe kutambua matatizo ya watu wengine? Walikuwa
Yaani so mimi kutambua matatizo ya watu wengine, wewe si washajua uko kichwani una mashetani ya ufumbuzi.
yeah.
Wanajua hichi kitaenda hivi na hivi. Wanajua wewe una uwezo wa hiki, wewe una uwezo wa yani vitu vya kishirikina kishirikina vingi una uwezo navyo. Sijui unaelewa? Yaani sijui nikwambiaje. Unaona kama ba ukiweka watoto wa Singida, watoto wa weupe wenye matako utauza. Biashara itaenda. Ndio maana baa uwezo kukuta eti wanaume wanauza baa ni mara chache sana.
Kile ambacho kinavutia. Na ukiona bai ukute basi hakuna wateja hapo.
Unaelewa? Ehe. Sasa wewe ile changamoto ambayo ipo ndani kwako si ni kubwa? Na kuna muda inaweza ikaongea hiki hiki na hiki na hiki, mtu akajua kumbe huyu ana hiki, kumbe huyu ana changamoto hii, kumbe huyu shida yake ni hii, kumbe mwimba kwaya fulani hivi amelogwa, amefungiwa sehemu fulani. Unaelewa eh? Watu wanakuja pale, labda unakaa, mtu anakupa labda kazi ofisini kwake, labda wewe utakuwa unaniandikia watu, lakini kupitia wewe si atakuwa anajua. Wewe ukimuona mtu si utajua huyu anafanya hivi au anafanya. Mimi kuna mtu nilimuona mgonjwa amekuja kuombewa kanisani, nikasema huyu kesho afiki, anakufa.
Anakufa.
Yaani mimi kwenye roho yangu tu nampiga picha pale, nafanyaje? Na yaani kwenye roho yangu najikuta automatically.
Sasa wewe ukishaona hivyo unamwambia yule mtumishi.
Wewe ana tabia ya kuniuliza unafikiriaje? Unaonaje?
Baada ya kujua sasa uwezo wako.
Sasa mimi si nimejimaliza, nimeongea ili nisaidike.
Okay.
Nimeelezea changamoto ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Mimi nimeongea hivi ili aniombee kwa kasi mimi.
Pone.
Kumbe
Kwa bado ukaona mtu huyu atoboi kesho.
Atoboi alikuwa pale kambi, kuna kitu anaitaga makambi.
Yeah.
Unaenda pale unafunga sijui siku ngapi unakaa pale. Mimi nikawa naambiwa huyu jamani, kwanza mpeni chakula. Ana ugonjwa wake na kweli anasema anaweza kufunga na dawa zake anakunywa, amesema anashindwa ali tu mchana, anakula asubuhi na jioni, anafunga almost ni masaa, so kama watu wengine siku nzima, masaa fulani. Kawa na akaniambia yeye wagonjwa wanaendeleaje? Nikamwambia wako vizuri, lakini yule nani afiki, kesho afiki. Umeona? Baada kama dakika 2-3 hivi wakaanza kufanya maombi, sijui kushuti ibada ya dharura, lakini kumbe anataka kupredict kile kile kitu ambacho mimi nimefanyaje, nimeongea. Umeona?
Apite nacho kwamba huyu kesho atoboi.
Apite nacho na atakapokuwa the voice watu watakuja kujua kweli alise.
Kwamba alisema kabla.
Ehe, umeona?
Kumbe amemtumia mtu. Ikafanyika ibada ya dharura.
Ibada sijui ya watu wa makambi, ule muda wa kufuturu, si inafanyikaga ibada ya kufuturu, mnasaliwa, mnaenda mnakula kwa pamoja. Akamsimamisha yule mtu akamwambia, mimi naona Mungu atanione, Mungu najivunia Mungu wangu kwa kiwango atakachonifikisha.
Kwa sababu sijui maamuzi yake, sijui mipango. Kuna vitu akaongeongea pale vya kiimani imani hiyo ya kuashiria kwamba
Vya kuashiria hiyo issue. Maneno fulani ya kisiasa za kidini.
ya kidini, yani maneno fulani. Maneno fulani. Kweli ule mtu kesho akakaa kwenye kiti akafa. Pale pale kwenye kiti amekaa.
Kwa waumini wote kanisa zima, ai kweli bwana alisema.
Jana aliongea naye muda mrefu sana. Yeye akaja akasema mimi nilionyeshwa, ndio maana nilikuwa naongea naye kwa uchungu sana, nilishaona. Umeona? Sasa mimi kila kitu kikitokea na kwa nishasahau kama hichi kitu nilikisema. Yaani ni mimi nikishaongea kitu.
Ah. Kwa na wewe unaamini kwamba kweli yule ameona. Basi maana yake pale unapokuwa unazungumza, maana yake inakuwa si wewe.
Mimi nakuaga siji kukumbuka hicho kitu kimetokea. Mtu anakuja kuniambia unajua mbona wewe hichi kitu ulikisema? Wewe ulituambia hichi kitu, mimi nakuwa sikumbuki niliwaambia saa ngapi. Kwa hiyo mimi ndo nikaja nikajua kweli nina changamoto hapa, ndo maombi yanahitajika. Mimi ndo nikaanza kwenda kwao watu. Kwa sababu kuna vitu nilikuwa naongea alafu in a normal way mimi nakuwa ila sivikumbuki.
Kwa walikuwa wanakuweka karibu sana. Yaani design unaona kama unatreatiwa vizuri tofauti na wengine.
Natitiwa vizuri with care with nini. Alafu mtu hata adui ukimkaribia ndo unaweza kummaliza vizuri. Mtu yoyote ukishakaa naye karibu utakuja kugundua vitu vingi. Unajua mimi unaweza ukaniona hivi ukanijaji moja mbili tatu, lakini utakapokuja kuwa karibu na mimi ndo utakapokuja kujua kumbe hujui kukaanga chapati, kumbe hujui kupika samaki.
Muonekano wa nje au tafsiri kile kilichopo ndani.
Unakaa na mtumishi anatukana. Yaani mtumishi kabisa siku anatia bonge la tusi kwenye, mnakaa hivi anaongea anatukana.
Yaani katika stori za kawaida hivi.
Katika stori za kawaida utasikia kumamake, yani kitu mtumishi. Unakuja kugundua
Lakini akiwa kanisani pale madhabahuni anazungumza vitu na hataki kabisa mambo ya kidini.
mtu mwema ndo unakuja kugundua kwamba mambo ya hivyo lakini ukishakaa na mtu karibu, tabia ya mtu hawezi akaificha daima.
Unajua humu ndani hamna roho.
Hapa hamna roho, vitu anavyoongeongea na stori zake unaanza kujua so kweli.
Nakuja tena hii.